الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وفي الملأ الأعلى، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islam, katika mwezi huu aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunapaswa kumwenzi kwa mambo mbalimbali. Hatupaswi tu kumwenzi kwa kuhudhuria maulidi kwa wingi, bali hilo tulifanye, lakini tutafsiri na kuhudhuria vikao vya maulidi kwa mambo alikiyapenda Bwana Mtume Muhammad. Na miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akiyapenda na akihimiza watu wayafanye na akiahidi zawadi nono, alikuwa akisema ana wakafilu lyatim kahataini fil janna, ana wakafilu lyatim kahataini fil janna, wa ashara bi usbi'aihi au usbu'aihi. Mtume aliwaambia masahaba, mimi na atakayemlea yatima kahataini fil janna, ashara bisababati wal wusta, yeyote atakayemlea yatima mimi na yeye peponi tutakuwa kama hivi. Akaonyesha vidole viwili, cha kati na kidole cha shahada, kwa maana kwamba umbali wenu wewe na mtume peponi itakuwa umbali wa vidole viwili hivi. Ni nani anajitolea kumlea yatima fulani na fulani? Ni nani anajitolea kulea nyumba ambayo ndani kuna mayatima katika sisi Waislamu? Basi tumuenzi mtume wetu kwa kuzifanya amali hizi ili tupate kuwa wafuasi kweli wa Bwana Mtume Muhammad. Kisha alikuwa akisema Bwana Mtume, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Mtu yoyote ambaye takuja kuwa wakati mwendo wa mtume umekufa kwa kuuliwa na watu, kwa sababu imefika wakati mpaka mtu akisikia kwamba huu ndo mwendo wa mtume anakunja uso wake, huu ndo mwendo wa mtume anageuza mgongo wake, anafuata mienendo ya watu wengine katika ulimwengu huu. Wakati huo ukifika, mtume anasema ikiwa mwendo wangu na sunna zangu zimekufa, lakini akajitolea mtu huyo kuzihuisha na kuzifufua, basi huyo amenipenda mimi kweli. Man ahya sunnati faqad ahabbani, atakayehuisha mwenendo wangu hakika faqad ahabbani. Qad yufidu at-tahqiq, idha jaa ba'da qad fi'lu mudari yufidu at-taqlil, wa idha jaa ba'dahu fi'lu madi yufidu at-tahqiq. Watu wa lugha wanatuambia ikija kilma qad mbele yake kija past tense, basi maana yake ni hakika, kama qad samia Allah, hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Lakini ikija fi'lu mudari present tense mbele ya qad, maana yake ni kidogo, yani taqlil, taqlil. Kama mfano kusema qad yajudu al-bakhil, hata bakhili anaweza kutoa kwa sababu sio tabia yake, mara moja moja. Sasa Mtume anasema faqad ahabbani, fi'lu madhi, hakika huyo atakayehuisha mwendo wangu amenipenda Muhammad. Waman ahabbani kana ma'i fil janna, na zawadi atakayenipenda mimi Mtume atakuwa pamoja nami peponi. Liljannati darajat, pepo ina daraja. Walinnari darakat, na hata moto una daraja.
Lakini daraja za pepo zinakwenda juu, daraja za moto zinakwenda chini. Pepo yenye sifa kubwa ni ile Firdausi al-A'la atakayekuwa Bwana Mtume Muhammad na mitume wengine, na moto wenye sifa kubwa ni ule wa chini kabisa ambao watakwenda wanafiki na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'an, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari walan tajida lahum nasira wal iyadhu billahi min dhalik. Ya Rabbi, usitujalie miongoni mwa hao. Kwa hiyo Mtume anaposema kana mai fil janna, atakuwa pamoja nami peponi, kwa maana huyo atakuwa katika firdausi al-a'la. Limadha? Li'annahu ahabba an-nabi. Limadha? Wa li'annahu ahya sunnata an-nabi sallallahu alayhi wasallam, amehuyisha. Nasema hivi kwa sababu mwezi huu nimeona baadhi ya mambo yenye kufurahisha sana, yenye kumwenzi Bwana Mtume ndani ya mwezi huu wa mfungo sita. Na Muislamu unapoona jambo zuri unatakiwa kuhadithia. Ukiona jambo baya unatakiwa usilizungumze, labda kuwe na dharura za kisheria za kulizungumza jambo baya. Simzungumze mwenyewe. Muislamu umeambiwa unapofanya jema basi ni ikawa umepata mtihani ukaonjwa ukapata mitihani, idha bulitum fastatiru, mnapoonjwa na Mwenyezi Mungu kuyafanya maovu mkawa mmeingia katika mitihani, dhahir dhahir, shahir shahir, mimi nimelemewa, nimetipata mtihani huu, maonjo haya, basi fastatiru, basi hata hayo pia yafanye kwa siri, usiyafanye dhahir shahir, watu wakapata mwigo wa kuiga. Statiru. Sasa mazuri tuyahadithie, mabaya tuyaache. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila zuri alikuwa kipenda lihadithiwe. Wakisilimu baadhi ya watu walikuwa na hadithi nzuri tamu, Mtume anamwambia hebu waelezee hawa vipi umesilimu wewe, kama alivyoambiwa Salman al-Farisi. Salman al-Farisi Uislamu wake una historia, kautafuta ukweli mpaka amefika, kauza zaidi ya mara pili kama mtumwa, mara mbili anauzwa, anapigwa bei na huyu, anapigwa bei na huyu, mpaka anafika Madina ameshauzwa zaidi ya mara mbili. Kufika Madina aliyoyaona yote, aliyosikia yote yamehakikishwa, lakini yuko kwa bosi wake amesilimu. Bosi wake anamwambia huondoki hapa kwa sababu nimekuona mtumwa mzuri, una bidii ya kulima. Kama unataka kujiondoa hapa, labda ulime mitende 300 na zaidi uipande. Aliposilimu kenda kwa hadithi ya Waislamu, Mtume kaambia nendeni kamsaidieni kuimeza na kuipanda mitende 300 ajipate huria. Kisa muthira. Na Mtume alikuwa akiwauliza masahaba, hal raa ahadukum ruya laila, kuna yeyote kati yenu usiku wa jana ameota ndoto nzuri? Anawauliza sahaba. Ikiwa yupo anasema naam ya Rasulullah, jana nimeota hivi, nimeota hivi, nimeota hivi. Kama ndoto mbaya, Mtume anasema msituhadithie. Kila mmoja ameota ndoto nzuri atuhadithie. Na Mtume aliwahi kuota kabla ya vita vya Uhud ndoto, akawasimulia sahaba.
Na akawapa na tafsiri yake. Na Qur'ani imetupa kisa cha Nabii Yusuf na tafsiri ya ndoto, na mfalme alivyoota ng'ombe saba walionona na waliokonda na tafsiri yake. Mambo mazuri yanasimuliwa, lakini maovu hayasimuliwi ila kwa dharura za kisheria. Ingia katika suratu Yusuf uisome kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata Yusuf alipotaka kubakwa na Sayyida Zulaikha, iangalie Qur'ani namna ilivyotumia lugha ya kihekima. Haikutaja jambo la kutia aibu hata moja, haikutaja jambo la matusi hata moja, haikutaja jambo la ukosefu wa haya hata moja. Wakati kisa cha Yusuf ndani yake kina hubbun wa gharam, ndani kuna ishqi na mapenzi na love story, lakini hata mara moja Qur'ani haikumili kutoa kilima cha ukosefu wa adabu kama washairi ndimi zao wakatukana dhahara nahara. Tizame vizuri lugha ya Qur'ani na adabu ya Qur'ani inapotaka kuzungumzia mambo ambayo ndani yake bila shaka mtu anaweza kutaja jambo la kuonesha haya nyuso za watu, lakini halitaji. Basi mkiona mazuri ya hadithi yenu, Mtume sasa nawaambia watu, elezeni nimeona nini katika mwezi huu. Mmoja kama miezi mitatu sasa hivi anatafuta mchumba wa kuoa, na amewaagiza wenzake wote waliokuwa pamoja naye, nikiwemo mimi, kwamba popote atakapopatikana mchumba mwenye sifa kadhaa, basi anamtaka kwa ajili ya kujistiri na kuingia wa antum libasun lahun. Lakini imepita muda mrefu sana. Juzi tulikuwa tunatoka katika hadhara moja ya maulid, ndani ya gari sahibu zangu, mmeshindwa kunitafutia, umeshindwa kuniletea mchumba, kutoona vibaya kidogo. Lakini nyuma yangu mimi nilikuwa nimekaa mbele, akazungumza kijana mmoja akasema, bwana, sasa hivi nimejitolea, kama hujapata mchumba anayekuridhi au watu hawajakutafutia mchumba uliomtaka, mimi yupo mtalaka wangu nimeachana naye, eda amemaliza tarehe 10 iliyopita, naomba huyo mkubali nikakuposea. Mimi nikapiga takbiri, kwa sababu sijawahi kusikia maneno kama haya mitaani mwetu na katika majumba yetu na katika viunga vyetu. Ni mambo ambayo ni mayatima, sijawahi kuyasikia asla, bali nimewahi kusikia bilaks, kinyume chake. Kinyume chake. Alikuwepo mtu mmoja anazunguka na kisu kiunoni, anasema nilimwacha mke wangu fulani binti fulani, atakayemuoa yoyote mimi na yeye kichwa chake halali yangu. Hayo nimewahi kuyasikia tena mengi tu. Anazunguka na kisu kwamba hataki mtalaka wake aguswe na mtu. Sasa ulimwachia nini kama unampenda kiasi kama hicho? Hapana, huu ni uhasidi wa nyoka. Maana nyoka humuuma mtu wakati kumla hawezi kumla, basi tu akamuuma, alhasili apate sumu kali. La ilaha illa Allah.
La huwa yuriduha, la huwa yarhamuha, wala yuridu rahmatallahi an tanzila alaiha. Ni ule msemo unasema hamhurumii yeye wala hataki rehema ya Mungu imshukie. Kama wewe humhurumii, basi angalau rehema za Mungu zimshukie pia. Hataki hizo rehema za Mungu zimfikie. Anatamani kumuona mchumba mtalaka wake anasafa katika dunia hii, alafu anazunguka mitaani, si alijitia hodari yule, anaondoka kwangu mimi. Sasa hivi anatamani kurudi kwangu, arudi ng'o, ataishia vile vile tu na furaha na vicheko na nderemo. Lakini huyu bwana alinishangaza. Na kwa nini tusishangae wakati haya mambo yamekuwa maadumu, si kwa wanaume wala si kwa wanawake, maadumu. Anasema ikiwa hujapata mchumba, mimi nampropose mtalaka wangu. Kisha akasema neno zito zaidi kuliko lile, ambaye nina hakika atakupendeza, kwani tabia zake ni nzuri hata kuliko mke wangu. Alikuwa ni mke wake wa pili. Tabia zake ni nzuri huyo mtalaka wangu hata kuliko mke wangu nilokuwa naye sasa hivi. Yule bwana aliyetafuta mchumba akashangaa zaidi kuliko sote. Na mimbabil amana, siku ya pili alisema, wallahi jana sijalala usingizi nikifikiria juu ya maneno aliyoniambia huyu. Sasa yeye alifikiria nini? Kama kawaida ya watu, haya mambo kwa kuwa ni mayatima hayaonekani, na yeye aliwaza, kwa nini huyu bwana mtalaka wake anataka kunipa mimi? Akajiuliza swala, akasema, haukamwacha talaka tatu, anatafuta mhalili wa kumhalalishia, mhalili mwenyewe ndo mie. Na hilo kaliwaza. Siku ya pili akaja akaona, hebu muulizeni vizuri, kwani kaacha talaka ngapi? Kwa sababu haamini. Na by the way, bwana Mtume kalizungumzia talaka la mhalili, akasema laana rasulu laana Allahu almuhallila walmuhallila lah. Mwenyezi Mungu, Mtume, wote hawa wanawalani wale wenye kuhalalishia wenzao wanawake na wenye kuhalalishiwa pia wanalaaniwa. Nini maana ya kuhalalishia? Ni mtu kutoa talaka tatu zote kwa mpigo, alafu akawa hana njia ya kurudi tena kwa mkewe, inabidi mpaka aolewe. Qur'an inasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, ukimwacha talaka tatu si halali kumuoa mpaka aolewe na mume mwingine. Sasa sema mume mwingine hayupo sasa hivi na sitaki mtu amuoe. Sasa anazunguka huko anampata saidi yake moja, kamuoe, ala nampa na mahari 500,000 mahari yake toa, lakini kwa hisani yako usimfanye kitu, muoe tu, baadaye wiki moja mpe talaka. Anakwenda na mara nyingine yule sahiba hatekelezi yale aliyoambiwa, anaoa, akifuatwa ambia, vipi bwana, wiki sasa ya pili hujamwacha na maagano yetu namwacha, bado niachie kidogo, wiki mbili angalau niachie kidogo. Imekuwa sasa kama mchezo wa kuigiza, niachie kidogo, mwaka unakatika, miaka miwili, mwisho wanaonekana hawaachani. Kwanza hatusemi hivi kwa sababu tukawapa mbele wale wale wanaishi katika haramu na wamelaaniwa, na huyu mume naye amelaaniwa, kwa sababu mchezo wa kuhalalishiana hapana. Mwache aolewe kwa ridhaa yake bila ya mipango, amuoe, amuingilie kisheria, tena muache mwenyewe kwa ridhaa yake, na baadaye ukitaka tena ukamuoe tena. Adabu kwamba usije ukaichezea tena ndoa. Ndugu zangu Waislamu, haya tukiitoa tathmini ya haraka haraka, ni asilimia chache sana ya mambo kama haya mema yanatokea, si kwa upande wetu wanaume wala kwa upande wa wanawake. Bali iliwahi kutokea mwanamke mmoja na shogake, akamwambia shogake, hivi mpaka leo unashindwa kupata mahala pa kujistiri ukapata mume, wanaume wako wapi? Mimi nakuhakikishia kama mwaka huu utakwisha bila we kupata mchumba, basi mume wangu mimi atakuoa wewe. Mwanamke alikuwa anamwambia shoga yake. Basi mwaka ukakatika na hajapata kweli mchumba, akamwambia, unakumbuka nilikwambia ikiwa mwaka huu utakwisha hujapata mchumba, mume wangu atakuwa mumeo?
Akamwambia nakumbuka. Akamwambia sasa nimekuja kutekeleza ahadi, nimeshazungumza na mume wangu ili apate kukuoa, naye amekubali, na wakakubaliana, ndoa ikafungwa. Akamuozesha shoga yake mume wake. Litupe swala hili kwa wanawake zetu. Ukitoa fikra ya kuoa tu atakwambia talaka yangu niwekee pale pembeni, alafu ukaoa. Na akikwambia hivyo huwa amekuhurumia sana. Wengine huandika talaka ikabakia saini tu, wewe talaka nimeshaiandika bado saini yako tu pale, nende kwetu. Kwa nini? Kwa sababu amelitaja suala la kuoa mke mwingine. Lini tutamfuata mtume kihalali, kikweli, kisawa sawa? Uislamu ulionyesha mambo ambayo ni ya ajabu, lakini sio ya ajabu kama yatafanywa na watu wema. Bwana Mtume alikuwa na mwanawe wa kujijenga anaitwa Zaid ibn Haritha. Sayyiduna Zaidu alipokuwa amepotea huko kwao miaka 12, alikuja Maka akauzwa kama mtumwa. Aliyemnunua alikuwa mmoja katika akribai wa Bibi Khadija. Akamchukua akampeleka nyumbani kwa Khadija radhiallahu anha, akamwambia Khadija, nimekununulia mmoja katika wafanyakazi wema watakutumikia, huyu hapa Zaid ibn Haritha. Khadija radhiallahu ta'ala anha, baada ya kuolewa na bwana Mtume, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, wakati huo Mtume hajapata utume bado, chagua, mimi nataka nikupe mtoto huyu akutumikie, nimemwona ana yaqadha, ana dhakaa, ni mwerevu, ni kijana mzuri, ana adabu, ana heshima, kwa hiyo yaliqu bika ya Rasulullah, huyu anakufaa wewe, mchukue. Bi Khadija akampa Mtume. Zaid akatoka huko kaja katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazee wake wakapata habari kwamba mwana wao aliyepotea muda mrefu yuko Maka, tena katika nyumba ya hawa watu Makuraishi ndani ya Abdul Muttalib. Akaja baba na ammi yake na donge la pesa, wanagonga mlango baada ya mlango. Nyumba hii mnaiona mbele yenu ndo alokuwepo mwana wenu. Watu wanawaambia nyumba ya nani ile? Ile ndo nyumba ya Muhammad ibn Abdullah, pale ndo yupo Zaid ibn Haritha. Wakaenda wakagonga mlango, Muhammad, tumesikia adabu zako, tabia zako, wema wako, sisi ni wageni, tumekuja tumesikia nyumbani kwako yuko mtoto wetu Zaid ibn Haritha. Sema kiasi cha mali unayotaka tukulipe, tupe wenyewe mtoto wetu. Muhammad akaambia, nitakuambia ni jambo zuri kuliko pesa. Akaambia lipi? Akaambia, ad'uhu amamakum, nitakuitieni mwana wenu mbele yenu. Fa in ikhtarakum, akikuchagueni nyinyi kwamba ataondoka na wazazi wake, lastu bimani'i, mimi sina uwezo wa kumzuia, nitamchukua wenyewe. Fa in ikhtarani, akichagua kukaa na mimi hapa, basi mimi siwezi pia kumzuia mtu anayetaka kukaa na mimi. Kwa hiyo nitamchaguza achague mwenyewe anataka nini. Wazee wakasema, laqad ansafta wa balagta fil insaf, umesema vyema, bali umechupa mipaka katika mambo ya kusema vizuri, umesema vizuri kabisa. Wakijua hakika mtoto akiambiwa chagua kati ya huyu na babako, utachagua nani? Ah, babangu. Nani anayesema chagua kati ya huyu na babako akasema mimi namchagua huyu baba simtaki? Mtoto gani huyo? Akaitwa. Alipokuja mbele ya Mtume akauliza, unawajua wawili hao? Akasema naam, hadha abi wa hadha ammi, huyu baba yangu na huyu ni ami yangu. Akamwambia basi wamekuja kukuchukua, unasemaje? Akamwambia baba, ni vyema mlivyokuja, lakini laqad raaitu min hadha ar-rajula ma lam arahu min ahadin falastu bimufariqihi, nimeona mambo kutoka kwa huyu bwana sijawahi kuyaona kwa mtu yoyote katika tabia, basi siwezi mimi kuondoka hapa. Nendeni kamsalimieni mama, mwambieni mimi mzima hapa nilipo nimefika. Falastu bimufariqi Muhammad, siondoki katika nyumba ya Muhammad, siondoki hapa, hakuna atakayenitoa hapa. Sallu ala alhabib.
Baba akashangaa, ya Zaid, atakhtaru al-ubudiyata ala abawaik, unachagua utumwa kuliko wazazi wako? Akaambia baba, huyu mtu sio wa kawaida. Na sote tuliokuwa hapa tungekuwa tumemuona Mtume Muhammad tungemng'ang'ania, kwa sababu tunampenda na Mtume alikitupenda. Mtume sema waditu lau anni raaitu ahbabi, natamani kuwaona vipenzi vyangu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, vipenzi vyako ni akina nani? Kwani sisi sio unatamani kuwaona? Akasema la antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'di, vipenzi vyangu ni wale watakaokuja baada yangu. Yu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini mimi wakati kuniona hawajawahi kuniona. Hao ndio vipenzi vyangu ambao ndio sisi insha Allah. Mtume aliposikia maneno yale kutoka kwa Zaidi, akamkamata mkono, akasimama mbele ya watu Maka, akaambia min hadha al-yawm, kutoka leo, ishhadu, shuhudieni nyote, anna Zaidan ibni, kwamba Zaidi ni mwanangu mimi Muhammad, yarithuni wa arithuhu, yeye ananirithi na mimi ninamrithi. Huyu ni mwanangu, shuhudieni. Mapenzi aliyoyaonyesha, anataka kumlipa kwamba na mimi sikuangushi. Na hivi ndivyo ilivyo. Waarabu wanasema idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada, ukimkirimu mtu mkarimu basi unammiliki. Ukimkirimu mtu mkarimu mwenye akili shujaa, huwa unammiliki. Kila mara anawaza atakulipa nini wewe kwa ukarimu ulomfanyia. Lakini ukimkirimu mtu mpumbavu, limbukeni wa mambo, hajui kitu, asema wajinga ndo waliwao, waacheni wafanye tu, kwa sababu hana akili. Anaona kila unalomfanyia kwamba wewe ndo huna akili, unamfanyiaje mambo haya mambo huyu wakati humjui hata anakotoka. Laim, kwa sababu hapa hapana kitu hapa. Anakwenda akisema mitaani, nimemkomoa, nimemfanyaje. Kumbe wewe ulikuwa ukimkarimu kwa sababu unajua tabia za uungwana na kiki na kiukarimu. Allahumma salli ala nabii. Mtume akageuza akawaambia, aminini kwamba huyu ni mwanangu. Na hii ilikuwa inafanyika kabla ya Uislamu. Ilikuwa unaweza kumchukua mtoto from nowhere ukasema huyu ni mwanangu, ikawa nakurithi, unamrithi na anaingia katika listi ya watoto wako, kumwadapt ukamwingiza katika huko. Leo pia wanafanya, akafanya hivyo Mtume, ikawa Zaid anaitwa Zaid ibn Muhammad badala ya Zaid ibn Haritha. Wazazi wake wakarudi nyumbani, wakampa habari mama yake, maisha yakaendelea. Zaidi amekuwa mkubwa, anataka kuoa, haendi kwa babake Haritha, anakwenda kwa babake Muhammad. Naambia nataka kuoa sasa Muhammad, baba niozeshe. Zawijni bisayidatin hurra, tena nataka mwanamke hur. Mtume saa salam akamuuliza Zaid, man takhtaru ya tura, unamchagua nani? Unamtaka nani? Zaid akasema akhtaru Zainab bint Jahsh, namchagua Zainab binti Jahsh. Na Zainab binti Jahsh ni ibnatu ammati nabi, yeye na Mtume ni kazi, kwa sababu shangazi wa bwana Mtume ndo mama wa Zainabu bintu Jahsh. Mama yake alikuwa akiitwa Umaimatu bintu Abdul Muttalib radhiyallahu ta'ala anhu. Hawa wote Zainab anakuwa karibu sana na Mtume kwa kinasaba. Kwa maana hiyo itakuwa Zainab ni Arabia, Qurashia, Alhasiba, Alnasiba, sifa za ukarimu, sifa za utume, sifa za takrima, za ukabila, zote alizokuwa nazo yeye. Unamchagua nani? Zaid. Alafu angalia hii shilingi upande wa pili, Zaid ni mtumwa, alinunuliwa marikiti kwa pesa kidogo tu, akawa ni mwenye kuingizwa katika nyumba baada ya nyumba nyingine. Anataka mwanamke al-Arabia, al-Hasiba, al-Nasiba, al-Qurashia. Uislamu hautizami hayo yote. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hakuna nafasi ya ubaguzi katika Uislamu. Kama kuna miji utasikia kuna mabasi ya watu weupe na watu weusi. Uislamu hatujui hayo.
Kuna steji za watu weusi na watu weupe, bali kuna makaburi ya watu weupe na watu weusi. Hayo mambo hayana nafasi katika Uislamu. Bali kuna baadhi ya miji ulisikia kwamba kuna mtu mweusi alizikwa pembeni mwa mtu mweusi mweupe, kaburi likafukuliwa akatolewa. Kwa nini mtu mweusi atazikwa karibu na mtu mweupe? Kafukuliwa kaburi, kamzikeni huko kwa wenzake. Hayo hayapo katika Uislamu wetu. La tatruki taqwa ittikalan ala nasab, usiache kumcha Mungu kwa kutegemea nasaba yako. Faqad rafaa alislamu Salmana Farisi, Uislamu ulimpa daraja Salmanu Mfursi. Waqad khutta bishirki nasibu Abu Lahab, Uislamu ukamkanyaga ukamponda mtu mkubwa katika tabia, katika kabila anaitwa Abu Lahab, ambaye ni ammi tu wa Bwana Mtume Muhammad. Kabila haimfalii mtu kitu chochote. Anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib na Mtume anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Lakini Mwenyezi Mungu asemaje? Tabbat yada abi lahabin wa tab. Man takhtaruna, mchagua nani? Zainab. Mtume akaondoka na kwenda kumposea mwanawe, akamwambia Zainabu, yuko wapi kaka yake Abdallah? Zainab na kaka yake aitwa Abdallah ibn Jahsh. Akamwambia ninataka kumposea Zaid dada yenu Zainab. Sema Rasulullah, tumuulize mwenyewe, akikubali sisi hatuna pingamizi. Zainab akaitwa, na Zaidan yuridu zawaja biki, hapa tumekuja kupokea posa kutoka kwa Muhammad, anataka wewe uolewe na Zainab. Zainab akasema la, aakunu zawjan liabdin kana mamluka, mimi Zainab nikawe mke wa mtu aliyekuwa mtumwa, amenunuliwa, anamilikiwa, kwa sababu haya yalikuwepo kabla ya Uislamu. Mimi na kiangalia kilima cha mimi kinasemwa mara ngapi na wanawake watoto wetu. Akijiona kidogo ametofautika kati yake yeye na wengine, kilima cha mimi kinatawala. Mimi, hebu ajitizame yeye, alafu ajitizame, anitizame na mimi. Wewe una nini? Sema mimi maji marefu, wewe maji machafu au maji marefu? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema da'uha fa innaha muntina, acheni haya mambo kwa sababu yananuka. Kama ni kitu basi kinatoa harufu. Anasema mimi, mimi. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib. Ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yenye kuchupa. Haya maji huwezi kuyaona markiti yanauzwa, na yakiingia katika nguo yako utafanya kila hali ili yasipate kuonekana na watu. Alafu wewe umekuwa unasema mimi, man ant, anta alladhi nazalta min batni ummik, umepita katika sabili albaulain, kutoka kwa baba ni njia ile ile inayopitisha haja ndogo, na kutoka kwa mama ndo huko huko. Kisha umepata wapi kilima cha mimi? Zainabu bintu Jahsh alipokuwa ameona kwamba yeye na Zaidi klasi zao si sawa, kufu haipo, hatulingani mimi na yeye. Mwenyezi Mungu na mtume wakaingilia kati habari hii. Sikiliza aya zinashuka. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wala haipaswi kwa Muislamu wa kike wala wa kiume, Mungu na mtume wake wakiamrisha jambo, wakiamua wao eti wana hiari ya kulifanya au wasilifanya. Hamna habari hiyo. Allah anasema hapa Mwenyezi Mungu na mtume wameshaamua Zaidu amuoe Zainab. Kama ni waumini nyie, basi hamna hiari, ni lazima tukufuata amri ya Mungu na mtume. Hizo aya ziliposhuka, Zainab akazisikia akasema, sasa hakuna budi, nitaolewa tu. Akaolewa. Maisha lakini hayakuwa mazuri, shiqaqun wa nizaa.
Mvutano, kimwambia kushoto nasema kulia, kama mivutano ilivyo katika ndoa. Mimi na wewe tunatoka mbali, basi tumeshafika. Kama tunatoka mbali, kila mmoja sasa hivi akamate yake. Hayo yote yanatokea kwa watu wasioelewana, lakini wanaoelewana, summul khayati lil ahbabi midan. Mwarabu anasema tundu ya sindano kwa wanaopendana ni uwanja. Yaani unapokaa na mpenzi wako katika sehemu ndogo mfano wa tundu ya sindano, lakini maadamu mnaishi kwa mapenzi, basi mtakuwa mnaishi kama kwenye heka ya 100 by 100 kwa sababu ya mapenzi. Lakini kama hampendani, hata upewe chumba kama huu msikiti, utaona ndogo kama mfano wa tundu ya sindano, kwa sababu hakuna mapenzi. Innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaji kisruha la yushab. Anasema mapenzi, moyo ukishavunjika huwa kama mfano wa chombo, glasi. Glasi ikishavunjika hakuna ya kuunga, huwezi kuirudisha tena ikaunga ikawa kama glasi ya mwanzo ilivyokuwa. Ndo chuki zinapotawala wakati mapenzi hayapo tena. Zaid akienda kumshtaki Mtume, kumshtakia Zaid, ya Rasulullah, siwezi tena kukaa naye, mimi na yeye maisha sio mazuri. Mtume alikuwa anamwambiaje Zaid? Amsik alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mkeo vizuri, muogope Mungu, usije ukamwacha. Anarudi Zaid, anaishi bado katika matatizo vile vile na mkewe mpaka mara ya tatu. Kumbe huku kuna mambo Mwenyezi Mungu ameshayaandaa na ameshamwambia mtume wake. Amemwambia, unajua Muhammad, mimi nimefanya hayo yote kwa sababu nataka kuondoa hii sera ya kuwa na mtoto wa kujijenga, alafu ukatangaza kwamba ni mwanao. Nataka haya mambo yaondoke, yasiwepo, kwa sababu yatakuja kuhalalisha haramu na kuharamisha halali katika Uislamu, yatakuwa hayapo. Mlee tu mtoto, lakini nataka kuyavunja haya. Kwa ajili hiyo mi naandaa mazingira. Huyu Zaid siku chache tu atamwacha Zainab, na akishamwacha Zainab, wewe Muhammad itabidi ukamwoe wewe yule. Sasa hapo ndo mambo. Si mimi nilitangaza juzi kama huyu ni mwanangu? Sasa mwanangu anakwenda kumwacha mkewe, alafu nikamuoe mie. Sasa mwenye Mtume sallallahu alaihi alikuwa anajua Zaid anakuja kushtaki mara ya kwanza, anamwambia mimi nimeshindwa kukaa na Zainab. Mtume kishajua, alikuwa amwambie Mungu umekishaniambia kwamba utashindwa wewe, lakini Mtume alikuwa anaona haya, alikuwa mwambie habari ninazo bwana Zaid, wala usisumbuke, wewe utamwacha tu. Lakini alikuwa akimwambia amsik alaika zawjaka wattaqillah, kaa na mkeo muogope Mungu. Anarudi nyumbani, Mtume kisha niambia nimzuie. Mwisho akaamua tena, basi bwana, mimi siwezi tena, akamwacha. Baada ya kumwacha muda mchache tumepita, Mtume akaja kwa Zaid na amegonga nyumba, anambia Zaid, unajua mimi nataka kuoa. Rasulullah, unataka kumuoa nani? Nataka ukaniposee, na mimi sina mwingine ninayemwamini zaidi katika swala hili isipokuwa wewe. Uko tayari? Niambia Zaid, naam, niko tayari. So, kwa nini nisifanye jambo hili? Uko tayari? Unamjua nani? Kama simjui. Zainab bintu Jahsh aliyekuwa mkeo, kaniposee mtalaka wako. Yule aliyekuwa mke wangu yule, Mtume anamtaka yeye. Ya Rasulullah, niko tayari kwenda kumposa Zaid. Nimekileta kisa hichi kwa sababu kina shabahi ya haya mambo. Uko tayari? Naam, nenda. Kenda kagonga. Mani tariq, nyumba ya Zainab. Ni nani anagonga mlango? Zaid. Hiyo sauti anaijua. Zaid, unataka nini tena? Si amekwisha kati yangu mimi na wewe? Kaambia hapana, nimekuja na mengine mapya kabisa. Nini? Sema inna rasulallahi yuriduki li nafsi, mtume anakutaka, anataka kukuoa, nimekuja kumposea mtume. Allahu akbar. Hebu hii picha ilete kidogo, useme shekhe ana mwanafunzi wake. Sasa yule mwanafunzi kaacha mkewe, shekhe anamfuata mwanafunzi wake, anamwambia yule mkeo, unajua alomwacha, namtaka mie kaniposee. Hapo utaona dunia itakavyosimama, wala haitokaa tena mpaka siku ya Kiyama. Shekhe gani yule? Kazi yake kuoa wake za wanafunzi wake.
Shehe gani yule? Mambo yatakuwa makubwa ulimwenguni. Lakini Uislamu na nafasi yake, ndugu zangu. Kumpenda Mtume haina maana maulidi kila siku tu. Kuna maana pana kuliko hii, kuna maana nzito kuliko hii. Zaid akawa tayari ameondoka, amemkosea na amekosa kweli. Zainab akasema la, sitaki mpaka Mola wangu atoe idhini katika hayo mambo, hata ushauri rabbi, nitoe ushauri kwa Mwenyezi Mungu, mfanye istikhara. Niolewe na Muhammad, si ni babako yule? Zikashuka Qur'ani sasa, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likay la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula. Anasema Muhammad, unakumbuka ulipokuwa unamwambia yule ambaye Mungu amempa neema na wewe umempa neema, mzuie mkeo wala usimwachi, na unaficha katika nafsi yako Muhammad mambo ambayo Mungu atayadhihirisha. Alikuwa anaficha nini? Anaficha kwamba wewe utamwacha siku ya kwanza, ya pili, baadaye nitakuja kumuoa mimi, na Mungu ameyadhihirisha kwa sababu mtume alikuwa hai. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Hawezi kuyazungumza hayo kwa mwanawe Zaid ibn Haritha, ili isipate kuwa kwamba kwa watoto wenu wa kujijenga wake zao ni haramu. Ndio tunaleta ishu hii, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Kama hatuwajui je, ya Rab, fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddin, kama hamuwajui baba zao, kwani kuna watu wengine wanatupwa majani, hamuwajui baba zao, fa ikhwanukum fi ddin, ni ndugu zenu katika dini. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, na Mungu ndo mwenye kusema haki na kuongoza njia. Mtume akamuoa Zainab na Ummul Mu'minin akawa mmoja katika Ummul Mu'minin, na maisha yakawa sawa. Ingekuwa Zaid hasemi tena na Mtume, haendi tena kwake nyumbani, hawaonani wakisalimiana kama tulivyo sisi. Tusalimiane. Hata we kama unamtalaka mtu kaja sema niozeshe mtalaka wako niposee, mwambie twende nikakuposee. Haina haja ya kutukanana mitaani na kurogana na kufanyiana mambo yasiyokuwa na heshima. Na mambo kama hayo yanafanywa na watu ambao la diniyin, hawana dini. Lakini sisi wenye dini hatusemi vitu vibaya kama hivyo na mambo maovu kama hayo. Basi ndugu yetu yule yuko tayari kumposea ndugu yake mtalaka wake, na amesema mahari atapeleka yeye na posa atapeleka yeye, na mimi amenialika kwenda kuhudhuria. Inshallah tutakwenda kuhudhuria, tunajifunza hapo mambo mengi. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika mambo hayo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهل به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم اصلح ولاتنا وولاة المسلمين، اللهم اصلح رئيسنا وأعنه على التوحيد، اللهم هيئ له بطانة صالحة هو ووزراءه ورئيس وزرائه، اللهم أيدنا بشرعك القوي، اللهم إنا نسألك واغفر لنا وانظر إلينا بعين الرحمة يا عزيز. عباد الله.
Taala.